Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ma ba'd. Aha, wapenzi watizamaji, haya ni masinia, lakini na hii ni mikeka, mabusati. Vifaa hivi ni kwa ajili ya shughuli. Panapotokea misiba watu hutumia vitu kama hivi. Masinia kwa ajili ya kula, mikeka kwa ajili ya kukalia. Lakini panapotokea nini? Panapotokea hafla za maulidi pia. Sasa basi, juzi tulikuwa kwenye hadhara tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Madrasatu Thanawi kwa Omar Muhia Temeke. Shekhe, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 24 mwezi wa 7. Tupo 24 of June in the year 25. Tupo mwezi Julai, sio Juni, sorry. Tuko mwezi wa Julai, mwezi wa 7, tarehe 24 sawa bin sawia na mwaka 2025. Sasa ikiwa leo ni tarehe 22, nasema juzi, rudisha siku mbili nyuma, tulikuwa kwenye hadhara hiyo. Baada ya hadhara ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao alikadiriwa kufika mufti wa Tanzania, lakini alituma mwakilishi wake Sheikh Ahmed bin Jongo. Walikuwepo pale katika hadhara ya namna kama ile. Hadhara ile nilipata fursa ya kusema chochote, nikatoa salamu, nikatoa na ofa. Kwa sababu hadhara ile ilikuwa kubwa, walikuwepo kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Mziwanda na mashekhe wengine wengi na makari na waimbaji. Ilisheheni watu wengi sana ile hadhira. Maandalizi ya hadhara ile mengi yalitoka kutoka kwetu sisi pamoja na Sheikh Omar Muhia. Vitu vyote vinavyohusiana na shughuli, maspika, makamera, manini. Sasa salamu zangu nikasema, jamani, hadhara yote hii tumeibeba sisi, vitandishi vyote, watu hakuna alokaa chini, vinatokamana hasa na kwangu mimi kama Othman Michael. Kwa hiyo natoa ofa miezi mitatu kwa utukufu wa hadhara za namna kama hii. Hii miezi mitatu watu waje kuchukua mikeka hii free of charge. Maana hii ukisema uikodi yote yaweza ikafikia karibia takriban hata 600,000, 700,000, kwa sababu ni mingi sana. Kima cha chini shughuli ya kawaida unakuta 400,000 inapotea. Maana mikeka ipo inaofunguka pande tatu, pande mbili, kuna mikeka wanaita mikeka nyoka na kadhalika. Nikatoa ofa kama ile, nikasema watu waje wapate free of charge kwa miezi mitatu, lakini baada ya miezi mitatu ni kukodisha sasa. Baada ya miezi mitatu mtaendelea kwa gharama. Mwanzo nilikuwa nikiitoa kwa gharama, lakini hivi sasa natoa ofa hii ndani ya miezi mitatu. Wai chapchapu na wewe kwenye hadhira yako, na kesho Ijumaa nitalisema, Sheikh, kama mnapakia pakieni tu. Pakieni tu. Naona gari kama hivyo. Onesha gari Sheikh. Zinakuja kuchukua mikeka kama hii. Wa alaikum salam. Na wengine wako njiani washakuja kuchukua kwa ajili ya hadhara. Mingapi, mia ngapi mikeka Sheikh? Sheikh Isa njoo kidogo. Muoneshe Sheikh Isa baba yetu. Huyu ni Sheikh Isa.
Naam.
Ukija hapa nyumbani kwa Othman Michael utaonana na Sheikh Isa.
Naam.
Anakupa ofa miezi mitatu mfululizo, lakini Sheikh Isa anaonya, ukichukua mikeka hakikisha inarudi yote. Baada ya shughuli tu itakuwa si vyema mpaka tukufuate tukukumbushe. Maanake yala alasaf, kuna baadhi tumefanyia takrima na baadhi ya vyombo vimepotea, na hii ni ihsan, ni biashara, lakini kwa fadhila ya kurahisishiana na kuonesha Uislamu wetu tumeanza kutoa ofa hii.
Kweli kabisa. Kweli.
Mkifanya vizuri, mkiwa mna vikodi vizuri, mnavirudisha bila ya wakati, bila ya kero, msishangae baadaye na makamera na mataa na manani na maspika tukatoe ofa vile, tukatoa vile vile ofa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ukija hapa utawasiliana na Mzee Isa.
Sawa inshallah.
Ofa hii inaendelea, hazuiliwi yoyote yule. Kama kuna mtu kule msikitini hajanisikia, ndo nasema tena. Na hivi ni mimi, mmiliki ni mimi. Hata hivi sasa nilipiga simu ya Omar Muia akasema pia kwa mufti kule wana shughuli, kwa mufti wa Tanzania.
Naam. Amesema.
Nikamwambia waje wachukue. Sasa kuna kitu kimoja kimeleta ukakasi. Piteni, piteni wadada, piteni tu. Piteni tu. Endelea na huku Sheikh. Haya, basi tuendelee, endelea na kazi yako baba. Kitu kimoja, nilitoa ofa ya vitandishi. Nilitoa ofa ya vitandishi, lakini watu walijiongeza wakataka na masinia. Sasa Sheikh Omar akamwambia tutafanyaje sasa? Watu wanajua na sinia. Nikamwambia basi wape tu. Lakini ofa nilitoa ya masinia insha Allah. Nilitoa ya mikeka hii.
Mikeka.
Mikeka. Sawa eh? Haya basi. Lakini kwa ajili ya huyu alioelewa hivi na wengine tutawapa ofa na hizo sinia kubwa tu zirudi. Kubwa tu zirudi. Tuna uwezo wa kubeba shughuli kadhaa. Kwa hiyo ofa hii inaendelea na kesho Ijumaa nitaisema tena ofa ofa.
Naam, inshallah.
Tupigie kwa namba hizi. Kwa namba hizi hapa. Sawa eh? Upate ofa hii. Namba zingine hizi. Ziko wapi namba Sheikh? Mbili tu.
Siko mbele tu.
Namba ni mbili basi zinawatosha. Zinawatosha. Sasa kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja tutoe tambihi ili asilaumiwe Mzee Isa na mimi nisilaumiwe. Hapa ni ofisini mabwana. Hapa ni ofisini. Kwa hiyo hapa ofisini ukija siku ya kawaida ili upate kuonana na mkurugenzi ndo mie, sio?
Sawa kabisa.
Panakuwa na fomu kidogo mpaka kuingia ofisini.
Sawa kabisa.
Sharti ulipie fomu ile ili ufike ofisini, kwa sababu nikikwambia uje bure kule unakuta watu wengine wapo katika jamming, katika foleni wanasubiri kuingia kwa shekhe. Kwa hiyo ukiingia bila fomu hiyo utakaa sana. Na mfano fomu ni shilingi 2000, ni 1000, ni 5000, unakuja kupewa ofa ya 600,000. Umepoteza nini babangu? Hujapoteza chochote.
Kweli.
Lakini utamkuta mtu amekuja kwenye ofa sasa mlangoni kakutana na fomu, anashindwa kujipatia haki yake, huyo anaondoka kwamba umeona eh? Kumbe umeokoa malaki mengi. Lakini kama utaka kuingia bila ya fomu, njoo siku ya Aljumaa. Baada ya Aljumaa tutakuwa hapa chini na mashehe mbalimbali tumekusanyika, dawa zinaendelea. Baada ya Aljumaa ofisi mimi inaendelea, lakini mimi nakuwa siko ofisini, nipo kuendesha busatu. Ule wakati wa busatu njoo, tutakula nyama kwa pamoja, tutakula biriani kwa pamoja, tutakunywa juisi kwa pamoja, tutasikia mawaidha kwa pamoja, the end tutafurahi kwa pamoja. Tukishamaliza jambo letu ni saa 11, 12, tuna kila mmoja alokuwepo pale lazima asikilizwe. Ehe, unasemaje baba? Mimi nimefuata mikeka, shughuli yangu ni siku kadhaa, basi unapewa, ushapata. Lakini ukiamua nitachelewa mimi mpaka Ijumaa, nataka siku kadhaa, taratibu ndio hiyo. Sawa.
Inshallah.
Na tukiweka ule utaratibu bila ya fomu, watu waje kumuona tu Sheikh Othman hapa patakuwa hapatoshi, maana kuna watu wanampenda kweli kweli, naye anawapenda mpaka machizi ni wake wanampenda, watajazana humu ndani. Tumeelewana vizuri? Na ile fomu si kwa ajili ya hiyo pesa kwamba ghali watu mpaka pesa, hapana.
Inshallah.
Ile fomu unapimwa una akili sawa sawa ili ukamuone huyu bwana, au mnataka siku moja mumkute shehe wenu kashakufa?
Inshallah sana.
Sema baba.
Asante. Mimi inshallah.
Wewe, nenda. Tumeelewana jamanini eh? Tunaanza ofa kidogo kidogo. Niombeeni Mungu. Niombeeni Mungu, nitakuja kufanya surprise. Unajua surprise gani? Ghafla bin vu. Usishangae inatangazwa ofa ya magari ya mashehe wote Dar es Salaam. Wanaitwa yadi. Kwa Allah haya madogo kabisa. Lakini wakati huo shekhe wale walomzunguka wote, kila mmoja ana nyumba yake, ana gari yake, ana biashara yake. The end tunakuja kwa jari. Dhil qurba, majirani wa karibu kabisa hawa. Nafikiri mmenielewa ipasavyo. Wazungu wanasema have you understood? Nasi tunasema yes we are. Na wazungu wa Kiamerika kwa kihuni kidogo wasema that's so.